Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories.
Kwa majina naitwa Yusufu George Leguna, ni mkazi wa Airport.
Airport ni shabiki wa timu gani au una support chama gani hapa Bongo?
Simba, Simba damu.
Simba Sports Club. Bwana. Wewe una mchezo wa mwisho na Raja Casablanca. Unakumbuka kitu ambacho amekufanya hapa Benjamin Mkapa?
Ya, nakumbuka tulipoteza kwa mabao 3-0. Kwa hiyo mechi ijayo tunaenda kumalizia kwao na imani kwamba sidhani kama tunaweza tukapoteza kwa idadi kama ile ile. Japokuwa Raja ni timu nzuri, ni timu bora, lakini kumbuka pia huu ni mpira. Siku tunavyosema kwamba tunaenda kupoteza, labda tunaenda kufungwa magoli mengi, inaweza tukaenda kule tunaweza tukashinda. Kwa hiyo huu ni mpira. Kwa hiyo kama tulivyokuwa juzi timu ya taifa tulivyokuwa tukihamasisha, tulihamasisha kwa wingi, tulienda uwanja wa Taifa, lakini cha ajabu kilichotokea tukafungwa. Na Uganda nao walikuja walijiandaa. Kwa hata sisi Simba tunaenda kule tukiwa tunajiandaa, kwa sababu hatuwezi tukaenda kule tukasema kwamba tunaenda kupoteza mechi. Hapana, sio kweli. Kwa hiyo tutakachokutana nacho tunajua, kwa sababu tunaenda kumalizia kundi, lakini sio tunaenda kwa sababu tunaenda kumalizia eti mechi ya mwisho basi ndio tukabweteke kwa sababu tumeshafuzu. Na sio kweli.
Unafikiri chama lako limeimarika wapi mpaka unasema hautopoteza kwa idadi ile tena?
Kwa sasa hivi Simba sasa hivi na ya msimu ulioanza ina mabadiliko makubwa. Japokuwa mwanzo tulikuwa tunashinda ni kweli, lakini ulikuwa ukiangalia kwamba ujio wa kocha mpya sasa hivi pia umeleta motisha. Katikati wakati kocha amekuja Robertinho, kwamba kulikuwa kuna vitu ambavyo kama wachezaji walikuwa hawajaanza kumuelewa. Lakini sasa hivi timu naona imeshaanza kuwa vizuri, inapata fitness nzuri, wana muunganiko mzuri. Mimi naona kwa mfano kama kwenye dirisha dogo wamesajili, wameboresha vizuri. Japokuwa mchezaji wetu mmoja kidogo bado hajatuonyesha kile ambacho tulikuwa tunakitaka, lakini kwa hao ligizo jipya ambao wameingia kwenye dirisha dogo kidogo wameenda kusupport timu kidogo inafanya vizuri pale mbele. Yeah.
Ungependa kuona Robertinho kwenye mechi ya marudiano dhidi ya Raja Casablanca anaingia na approach gani? Akupangie full kikosi ambacho cha ushindi au akajaribu na wachezaji ambao labda hawajapata nafasi kama vile ambavyo anasema yeye?
Kwa kweli siwezi nikasema kwamba aende akajaribu labda wachezaji ambao hawapati nafasi. Ile timu ambayo tunaijua inachezaga kila siku Tanzania, basi kocha akapange vile vile, kwa sababu unajua bro, unapokuwa unataka mafanikio lazima upite kwenye njia ngumu, si ndio? So far kwamba japokuwa tunaenda kumalizia mechi ya mwisho ndani ya kundi, kocha akapange kikosi kile kile tu, cha msingi tu angalie kwamba tunaenda kujilinda vipi, ili kwa sababu Raja nyumbani kwao wako vizuri sana. Kwa sababu ukiangalia wamempiga mtu nje ndani nje ndani, kasoro Vipers ndo kapata pointi moja ugenini. Kwa hiyo Raja ni timu bora ambayo tunaweza kwenda kucheza nayo, inaweza ikaenda kutuofa vitu vingine ambavyo ni sahihi. So far kwa mimi, kwa ushauri wangu kama mshabiki wa Simba, naona kwamba kocha anavyoenda kupanga kikosi sawa tu, tunaenda tujilinde kidogo, lakini tujaribu kushambulia, kushtukiza kutokea pembeni, kulingana tuna wachezaji wazuri pembeni ambao wanaweza kaenda wakaprocess mpira, tunaweza tukafika mbele zaidi.
Malengo ya Simba ni nusu fainali alikuwa na mnaenda tayari mshaenda robo fainali. Nini ambacho kirekebishwe ili mfikie yale malengo ya kwenda nusu fainali? Tunaona timu ambazo zimeingia, mwenyewe Ahmed Ally msemaji wenu alipost alisema hapa hakuna mnyonge hata mmoja.
Ya, ni kweli, kwa sababu ukiangalia kwa upande wa klabu bingwa kila timu unayokutana nayo kule ni ngumu. Kuanzia mwanzo, kuanzia kwenye makundi unajua timu gani ambazo unaenda kukutana nazo mpaka kwa mimi, kwa msemaji alichokisema kwamba matumaini yetu ni nusu finali, ni kweli tunaomba iwe hivyo. Lakini tunaangalia katikati hapa tunaenda kukutana na nani, kwa sababu ukiangalia Wydad Casablanca, ukiangalia Mamelodi Sundowns pia ni timu ngumu ambazo tunaweza kukutana nazo. Ndio kama nimekuambia mwanzo kwamba ukitaka ufike mafanikio lazima upite kwenye njia ngumu. So far kwamba tunaweza huu ni mpira. Huu ni mpira, tunaweza tukafika sehemu, tunaweza tukasema kwamba tunajua kocha wetu bado hajatufikisha robo, ndio mara yake ya kwanza sasa anatufikisha. Tunajaribu kuangalia kwamba anaweza akatuofa nini, lakini na imani kwamba tunaweza tukapata ushindi, japokuwa ni ngumu sana, lakini tunaweza tukapata ushindi kwa endapo kocha akiendelea kufanya vitu ambavyo anaviamini kwa kipindi kama hiki.
Kwa unavyoona wale ambao wameingia robo, wewe nani ambaye unamtaka hapa? Unaona huyu kidogo unaweza kaenda nusu.
Kusema ukweli nikiangalia Mamelodi sio mtu mzuri, ni mtu mbaya yule. Yule Mamelodi ni timu kubwa ambayo inafanya vizuri kwa upande wa Afrika. Nikiangalia Wydad Casablanca ni bingwa mtetezi. Nikiangalia Esperance Tunisia wale nao ni wako vizuri, lakini awamu hii hawako vizuri sana. Lakini siwezi nikasema kwamba namtaka labda Esperance kwa sababu hayuko vizuri sana. Mimi ninachoomba aje yeyote, kwa sababu anapokuwa akija Mamelodi Sundowns tutakapocheza naye ndipo Simba inaendelea kukomaza na kujua kwamba hata tukitolewa makao tukianza kuingia tunajua tulishacheza na Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo aje mtu yeyote ambaye CAF atakayempangia yeye aje.
Sisi tutacheza naye, then matokeo tutakayopata alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Kiwango ambacho na kama tunaona mara kadhaa anaingia kwenye rekodi za wiki zile za CAF. Ukikutana na Chama leo hii unapata nafasi man to man, mnaongea, kitu gani ambacho unaweza kumwambia Mwamba Lusaka?
Kwanza kabisa ni kabla ya kumzungumzia Chama niwapongeze kwanza uongozi waliomleta Chama. Walikuwa ameshaondoka lakini uongozi wakafanya jitihada wakamrudisha. Chama ni mchezaji mzuri. Sidhani kama timu ya Bongo kuna mtu ambaye anamhitaji Chama. Anajua vitu anavyovifanya na anajua akivaa jezi ya Simba kwenye mechi za kimashindano ya kimataifa afanye nini. Umeona? So far kwamba kwa mfano kama mimi nikikutana na Chama kwa muda na wakati kama huu sasa hivi, kitu cha kwanza nitampongeza kwa kile alichotuonyesha wana Simba mpaka hapa tulipofika sasa hivi. Kwa sababu wamekuja wachezaji wengi sana. Hapa Simba wamecheza wachezaji wengi, wakina Emmanuel Okwi wamefanya makubwa, lakini kitu anachokifanya Chama huwezi ukalinganisha mchezaji mwingine ambaye ametoka kucheza labda misimu mingine iliyopita. So far mimi nitakachokuwa namwambia tu kwa Mwenyezi Mungu aendeleze jitihada zake zile zile, aendeleze, kwa sababu ukiangalia rekodi za Chama hata wakati yuko Zanaco, Zesco kule alikuwa akifanya vizuri pia, lakini alivyokuja Simba ndo amefanya vizuri zaidi kuliko hata pale. So far kwamba mimi nampongeza na nitamwombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kufanya vitu vizuri zaidi ya hivyo.
Furaha kubwa kwa timu zetu hapa nyumbani, Simba ni kumfunga Yanga, Yanga ni kumfunga Simba. Kwa unavyoona kikosi chako, unavyoona Yanga pia wanavyocheza, dabi ya safari hii ni dabi aina gani? Unaenda kumuini Yanga na kuvunja rekodi zake za muda mrefu. Tumeona kwenye msimu huu na msimu uliopita hujamfunga.
Ya, ni kweli Simba tuna muda mrefu sana tujamfunga Yanga kwenye ligi ya ndani, ni muda mrefu. Ukiangalia kutokulinganisha na wenzetu wametufunga hapa, japo kwa hii misimu mingapi tumetoka nao bila bila ndani ya ligi, lakini bado sisi tuna kitu ambacho tunaona tumepoteza ndani, umeona? Japokuwa Simba sasa hivi imeshahama kwenye ile promise kwamba eti process ya kusema kwamba tukimfunga Yanga labda ndio kunakuwa kuna hiki kuna hiki. Simba naona kidogo sasa tumeshaanza kuhama kwenye hizo topic. So far kwamba kwa kikosi nilicho nacho sasa hivi pale mbele akicheza Baleke pamoja na Chama akicheza namba 10 au namba 11 pale, na imani kwamba tunaweza tukatoka na ushindi. Japokuwa Yanga ni timu ambayo sasa hivi kiukweli tuache unafiki, ni timu ambayo imejiimarisha sana. Unajua siku zote bro, ukitaka kuwa ujaribu kuwa mkweli, Yanga sasa hivi ni timu ambayo ni nzuri kwa sababu viongozi wa Yanga wamewekeza kwa muda mrefu na wamemwacha kocha. Sisi kitu ambacho tumekuwa tukiferi muda mwingi ni kwamba kocha akikaa akicheza mechi ngapi anaondolewa, akikaa mechi ngapi anaondolewa. So far hata ile timu inakosa muunganiko. Kwa hiyo sasa hivi hata tukikutana na Yanga, japokuwa mechi za Simba na Yanga zinakuwa sio mechi rahisi, hata kama Simba iwe mbovu kiasi gani, lakini mechi ya Simba na Yanga kunakuwa kuna ushindani mkubwa sana. Hata Yanga iwe mbovu kiasi gani, bado kunakuwa kuna ushindani mkubwa sana. So far kwamba mimi na imani game inayokuja ya Simba na Yanga kwenye dabi, yote ambaye atakuwa amejiandaa vizuri anaweza akapata matokeo, lakini kwa upande wangu wa Simba na imani 90% kwamba tunaweza tukatoka na ushindi.
Ukimalizia na mpinzani wako, ushaongelea upande wa klabu yako Yanga anamaliza mchezo wa mwisho dhidi ya TP Mazembe, mchezo ambao una pressure pia kubwa sana, japokuwa Yanga tayari naye ameshafuzu hatua ya robo finali. Kuna pale kama ni dabi ya Kongomani, tukizungumzia kuna wachezaji kadhaa pale kwenye kikosi cha Yanga tena wanaoanza wanatoka pale DRC Congo. Ni mchezo wa aina gani unaoona na wapinzani wako, labda huo mchezo ataenda kuwin?
Ni mchezo ambao mimi naweza nikasema sio mgumu sana. Sio mgumu sana kwa sababu ukiangalia wenzetu kwa mfano kama TP Mazembe tayari wameshatoka kwenye mashindano, wameshatoka. So far sasa hivi wanachokifanya wanaenda kukamilisha tu lile kundi. Ni kweli kunakuwa kuna dabi ya Wakongo ambayo inaweza ikaleta utamu fulani kwenye ile mechi ya kesho kutwa. Umeona? Lakini ina imani kwamba kwa ubora wa klabu ya Yanga na udhaifu ambao wanaonyesha TP Mazembe mechi baada ya mechi, mimi na imani Yanga anaweza katoka na ushindi.
Wategemea kumuona Fiston Mayele, Kalala Mayele wa aina gani akiwa nyumbani kwao pale?
Mayele ni mchezaji ambaye anajulikana sana Kongo. Anachotaka kukionyesha, anachoonyesha Tanzania, anataka kuwaambia watu wa Kongo kwamba hata naye pia anaweza kukifanya akiwa uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo anaweza akafanya vizuri kuliko hata kwa mechi ya kwanza aliyofanya huko na TP Mazembe. Kwa imani anaweza akafanya vizuri zaidi.
Cha mwisho, ongea na wadau wa Tanzania kiujumla, mashabiki wa timu zote mbili. Una nini cha kuambia tukipa nafasi hii?
Kwanza mimi nawapongeza. Nawapongeza kwa mfano kama juzi kwenye wito wa timu ya taifa walijitokeza kwa wingi. Ni issue ambayo siku hizi tumeshaonekana Tanzania watu ambao tunapenda mpira. Napenda mpira, hata CAF wenyewe wanalifahamu hilo. So wanalijua kwamba Tanzania tunapenda mpira. So far kwamba nawakaribisha tu kwenye mechi za, kwa mfano kwa mechi za kimashindano wajaribu kujaa tu ili kuisupport timu zao. Kwa mfano kama Simba sasa hivi ataenda kukutana na, hatujui anaenda kukutana na timu gani, lakini yoyote sisi tushataka yoyote aje. Kwa hiyo mimi kwa wapenzi wa Simba Sport Club wanawaita uwanja wa Taifa kwamba yote atakayekuja sisi tushikamane, letu liwe moja, zetu tujaribu kutoka na matokeo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?